Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani. Nukuu ya leo tumeona ikiwa imegusia masuala ya utumishi wa umma, na hapa katika Hoja Mezani tutazungumzia Tume ya Utumishi wa Umma pamoja na jukumu la kushughulikia rufaa na malalamiko ya watumishi wa umma, na pamoja na hayo katika utendaji wake kazi, tukiwa tumetembelewa hapa na Balozi John Haule ambaye ni kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma. Karibu sana balozi.
Asante sana.
Pamoja naye pia tunaye Balozi Daniel Ole Njoolay ambaye ni kamishna pia wa Tume ya Utumishi wa Umma. Karibu sana balozi.
Asante sana.
Naam, pamoja naye pia tunaye hapa katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma Mathew Kirama. Karibu.
Asante sana.
Karibuni pamoja.
Asante sana, tunashukuru.
Karibuni sana. Watu muhimu sana kwetu sisi watumishi wa umma. Karibuni sana.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Lakini kwanza tupate kufahamu Tume ya Utumishi wa Umma ni nini hasa na majukumu yake kwa yule ambaye hafahamu. Katibu, karibu kwa ufafanuzi.
Asante ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji. Tume ya Utumishi wa Umma ni idara inayojitegemea ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ilianzishwa kwa sheria kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura 298. Na tume hii ilianzishwa kama sehemu ya maboresho ya utumishi wa umma ambapo serikali iliamua kuwa na chombo kimoja rekebu ambacho kitawezesha kujenga utumishi wa umma mmoja ambao watumishi wake wanaongozwa kwa taratibu zinazofanana, wana hadhi inayofanana, wanapata stahiki zinazofanana. Na hilo limekuwa likitekelezwa na tume kazi yake imekuwa ni kusimamia miongozo inayowezesha kufanikisha jambo hilo. Tume ina muundo wake, ina mwenyekiti na wajumbe 6, jumla 7 ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu cha 9(1). Hawa ndio wanatekeleza majukumu ya tume kwa kushirikiana na sekretarieti ya tume, ambayo sekretarieti inaundwa na katibu pamoja na watumishi wa tume. Kwa hao kwa jumla ndio wanatekeleza yale majukumu ya msingi ya tume ambayo yametajwa kwenye kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza na ambayo kwa ruhusa yenu naweza nikayataja.
Naam.
Tume ina majukumu makuu matatu. Ina jukumu la kwanza la kutoa ushauri. Kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais kupitia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora katika kumwezesha au kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na ya kisheria kupitia ile ibara ya 36 na hasa ibara ya 36(2) kuhusu ujazaji wa nafasi zilizo wazi katika utumishi wa umma, nafasi za uongozi. Lakini pia tume ina jukumu la kumsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala yote yanayohusu uendeshaji wa utumishi wa umma pale atakapohitaji kutegemea na atakavyoona inafaa. Hilo ni eneo la ushauri. Eneo la pili ambalo ni jukumu la tume ni swala la urekebu au tunasema kwa Kiingereza regulatory role. Kama nilivyosema kwamba tume hii ni tume rekebu inayo jukumu la kuhakikisha kwamba inafuatilia waajiri, mamlaka za ajira na mamlaka za nidhamu kwamba wanaendesha utumishi wa umma kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na tukisema sheria tunamaanisha sheria mama inayosimamia utumishi wa umma ambayo ni sheria ya utumishi wa umma sura 298 na kanuni na miongozo yake. Katika hili tume inalitekeleza kwa kwanza kwa kutoa miongozo inayosaidia waajiri na mamlaka nyingine kuhakikisha kwamba wanatumia sheria na miongozo hiyo katika kuendesha utumishi wa umma, masuala ya ajira, masuala ya nidhamu na mengine yanayohusiana na utumishi wa umma. Lakini pia tume inatoa elimu kwa waajiri na wadau wengine. Upande mmoja waajiri na mamlaka nyingine, lakini upande wa pili watumishi wa umma, ili kutambua haki na wajibu wao katika kutekeleza sheria na kanuni zake. Na eneo la tatu ambalo ni muhimu sana pia, tume ikishatoa elimu, ikishatoa miongozo, inafanya ukaguzi kuona kama miongozo ile ya sheria iliyotolewa na ama na tume au na Ofisi Rais Management ya Utumishi wa Umma kupitia Katibu Mkuu Utumishi ambaye amepewa jukumu la kisheria kutoa miongozo mbalimbali, lakini pia Katibu Mkuu Kiongozi ambaye ndio mkuu wa utumishi wa umma, kwamba ile miongozo inazingatiwa inavyotakiwa. Kwa hiyo wanafanya ukaguzi Kwenye taasisi za umma kuona ni kwa kiasi gani miongozo ile inazingatiwa, na pale ambapo kuna kasoro zinajitokeza, basi tume inatoa ushauri, na pale ambapo ushauri haujazingatiwa, tume inaweza kuchukua hatua. Imepewa dhamana hiyo na ina mamlaka hayo kuchukua hatua kwa kumshauri katibu mkuu kiongozi kuwachukulia hatua wale ambao waajiri ambao watakuwa hawajatekeleza majukumu yao inavyostahili. Hilo ni eneo la pili la utekelezaji wa majukumu ya tume. Eneo la tatu ambalo kimsingi ndio limetuleta hapa ni eneo la rufaa, kufanya uamuzi kuhusu rufaa na malalamiko. Hili ni jukumu pia la kisheria ambalo tume imepewa kwamba watumishi wa umma ambao watachukua hatua za kinidhamu na wakajikuta kwamba hawajaridhika na uamuzi wa mamlaka zao za nidhamu, tume hii ndio mamlaka yao ya kukata rufaa kwa watumishi wote wa umma isipokuwa wale ambao wanateuliwa na rais. Kwa watumishi ambao wanateuliwa na rais, wao mamlaka yao ya rufaa ni katibu mkuu kiongozi. Lakini kwa watumishi wengine wote mamlaka yao ya rufaa ni tume hii.
Sasa kabla hatujajikita zaidi hapo kwenye namna ya kupeleka malalamiko na mnavyoyashughulikia, umegusia hapo kuhusiana na elimu na pengine swali hili nielekeze kwako Balozi. Mkijitathmini mnaona ni Watanzania kiasi gani wanafahamu uwepo wa tume hii, lakini pia na majukumu na namna ambavyo wanaweza wakaitafuta haki yao kwenye utumishi wa umma kupitia tume hii?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa elimu, kwa hali inavyojionyesha sasa hivi, elimu bado iko chini kwa waajiri, mamlaka za nidhamu, mamlaka za ajira pamoja na watumishi. Na hii inajitokeza zaidi ukiangalia pia makosa ambayo yanajitokeza katika hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na mamlaka za nidhamu. Unaona kabisa kwamba elimu bado haijatosheleza, na ndio maana kunakuwa na matatizo katika usimamizi wa eneo la kuchukulia watu hatua za kinidhamu. Lakini vile vile kwa upande wa watumishi, wengi wanashindwa kukata rufaa kwa sababu hawaijui tume majukumu yake na nafasi yake ilivyo. Kwa hiyo unakuta watumishi wengi wanaishia baada ya maamuzi yale ya mamlaka za nidhamu, wanaishia kupotea hata kama alidhulumiwa haki yake hakuipata inavyostahili. Vile vile kwa upande wa watumishi unakuta anapokata rufaa wakati mwingine anachelewa, wakati katika barua ambazo wanapewa za maamuzi ya masuala haya ya nidhamu kule kwenye mamlaka zinasema kabisa kwamba kama hukuridhika unatakiwa ukate rufaa ndani ya siku 45. Lakini unakuta mwingine anakuja kuleta rufaa na bila sababu ya msingi ya kuchelewa baada ya siku zile 45. Kwa hiyo hii yote inadhihirisha wazi kwamba elimu bado haijatosheleza kwa waajiri, lakini mamlaka za nidhamu na mamlaka za ajira, lakini vile vile kwa watumishi wenyewe.
Yeah. Nikirejea kwako Balozi Daniel, tumeona hapo sasa kuhusiana na elimu na bila shaka pia kazi hiyo inaendelea kufanyika ya kutoa elimu namna ya kutumia vizuri chombo hiki, lakini sasa tunaelekea miaka 60 ya uhuru. Unadhani katika kada ya utumishi wa umma, hasa katika kupata haki ya mfanyakazi, haki ya mtumishi wa umma, kumekuwa na ufanisi kiasi gani katika eneo hili hapa nchini?
Well, nadhani kumekuwa na ufanisi kwa kiwango fulani. Utumishi wa umma umeendelea kuongezeka kwa kadri ya umri wa taifa letu, na changamoto nazo zimeendelea kuongezeka. Sasa hivi tunaongelea juu ya watu taasisi kama au wafanyakazi kama zaidi ya 500,000 na kitu ndani ya utumishi wa umma. Kwa hiyo ni idadi kubwa, idadi kubwa sana, 530,000 kama sijakosea. Kwa hiyo ni idadi kubwa na changamoto Nazo zimeongezeka kwa jinsi watumishi ndani ya sekta ya umma walivyozidi kuongezeka, na ndio sababu serikali ikaamua kuboresha hii tume, ikarekebisha kidogo. Kwa hiyo tangu tume hii imeundwa tangu 2004. Kwa hiyo sasa hivi ina umri kama wa miaka 16, 17, na kwa kadri ya resources zilizopo na ikama iliyopo imejitahidi sana kufanya kazi zake, kwa sababu nakumbuka katika miaka hii mitatu ambayo sisi tumedumu, tumeweza kushughulikia rufaa karibu kama 1,100 na zaidi, kukompea na miaka mitatu iliyopita kabla yetu, kabla ya muda huu ambako waliweza kuhudumia rufaa 327 hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo you can see kwamba ni ufanisi mkubwa katika kushughulikia hizi rufaa za watumishi wa umma.
Naam, asante sana Balozi Daniel kwa ufafanuzi. Katibu, tukirejea kwako, tume kama chombo cha kutoa haki, mtumishi wa umma anataraji kupata nini pale ambapo analeta shauri lake kwenu?
Asante mtangazaji. Naomba kabla ya kujibu swali hilo niongezee kidogo huku kwamba ni kwa kiasi gani kumekuwa na mafanikio ya kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanapata haki zao. Ukiangalia juhudi ambazo serikali imefanya za kutengeneza mazingira yanayomwezesha mtumishi wa umma kupata haki zake, imefanya mambo mengi. Kwa mfano, imeunda vyombo kwa maana ya taasisi zinazosimamia haki. Tunazo tume, ukiacha tume ya utumishi wa umma, tunayo tume ya utumishi wa bunge, tunayo tume ya utumishi wa mahakama, tunayo tume ya utumishi wa walimu. Tume hizi zimeundwa kwa sheria na nyingine kwa katiba kama ile tume ya utumishi wa bunge, ili kuhakikisha kwamba watumishi walioko kwenye utumishi huo wanapata haki zao, haki za kiutendaji, lakini pia haki kupitia mamlaka hizi ambazo ni mamlaka za rufaa na ajira. Lakini pia tume imetunga sheria mbalimbali. Sheria namba, kwa mfano tume ya utumishi wa walimu mwaka 2015 walitunga sheria namba 23. Kwa hiyo maana yake sasa hivi walimu wanaweza kupitia tume ile wakapata haki zao. Kwa hiyo kitendo cha serikali kuunda tume mbalimbali zinazoshughulikia haki za watumishi, lakini ikatunga sheria mahususi za kusimamia haki za watumishi kupitia maeneo hayo, pia ni jambo la kujivunia. Achilia mbali sasa, ukienda kwa mfano kwenye tume ya utumishi wa umma, hii sheria ya utumishi wa umma tunayoizungumzia na kanuni zake, kwa mtu ambaye anaifahamu, imezungumza na imetoa haki nyingi kwa watumishi wa umma ambao wanajikuta pengine wanakabiliwa na mashauri ya kinidhamu, kwamba ili mwajiri aweze kuchukua hatua ni lazima ahakikishe kwamba haki kadhaa zinazingatiwa. Kamati ya uchunguzi inayoundwa lazima ihakikishe kwamba haki kadhaa zinazingatiwa: haki ya kusikilizwa, haki ya kuwasilisha mashahidi, haki ya kuhoji mashahidi, haki ya kupewa vielelezo vinavyohusiana na mashtaka dhidi yake na haki nyingine nyingi ambazo zimetajwa kwenye sheria. Kwa hiyo kwa kweli tunaweza kusema kwa eneo hilo labda ni ile gap ya elimu kwamba wakati mwingine watumishi hawaelewi haki zao, lakini hilo limefanyika. Sasa nirudi kwenye swali lako mtangazaji, kwamba mtumishi anapowasilisha rufaa yake ategemee nini? Tume ya Utumishi wa Umma katika kutekeleza majukumu yake, waheshimiwa makamishna ni kama referee, wanasimama kwenye mstari wa haki, kwamba yeyote ambaye, kwa sababu mtumishi anapokata rufaa huyu ni mrufani, lakini kuna mrufaniwa ambaye ni mamlaka ya nidhamu. Wote hawa lazima haki zao zilindwe. Kama mtumishi aliyekata rufaa ana hoja za msingi, amejitetea vizuri dhidi ya mashtaka aliyopewa na akathibitisha kupitia ushahidi aliowasilisha kwamba alihukumiwa kimakosa, basi tume itatoa haki kwa upande wake. Kwenye hili tunasema tume inakubali rufaa na inatengua adhabu, inatupilia mbali adhabu, na mtumishi anarejeshwa kazini na kupewa stahili zake zote. Hiyo ni uamuzi wa aina mojawapo ambao anaweza katoa. Lakini tume pia Inaweza ikapokea rufaa, ikapitia vielezo vilivyowasilishwa, ikagundua kwamba hoja zilizojengwa na yule mrufani hazina mashiko. Kwa maana nyingine ameshindwa kuthibitisha kwamba hakutenda makosa. Kwa hiyo tume inachofanya inathibitisha adhabu ambayo alipewa mtumishi. Kwa hiyo inaamua in favor of mamlaka ya nidhamu. Hiyo ni uamuzi mwingine ambao mtumishi akikata rufaa anaweza akategemea kwamba rufaa yake itatupiliwa mbali na adhabu aliyopewa mtumishi itathibitishwa na tume. Hiyo ni nani ya pili. Na ya tatu ni pale ambapo tume inapitia vielezo vilivyowasilishwa, utetezi uliotolewa na mrufaniwa na kugundua kwamba katika kushughulikia shauri hilo kuna pengine taratibu zilikiukwa. Kama kuna taratibu zilikiukwa, tume uamuzi wake itakuwa ili haki itendeke, lazima rufaa ile irejeshwe na tume inaelekeza mamlaka ya nidhamu kuanzisha upya shauri hilo ili taratibu ziweze kuzingatiwa. Lakini pia wakati mwingine kwa mazingira ya rufaa iliyoletwa, tume inaweza ikatoa adhabu mbadala. Mamlaka za rufaa zote zimepewa mamlaka hayo. Inaweza ikatoa adhabu mbadala. Ikasema badala mtumishi labda alifukuzwa kazi, wao wakasema kwa mazingira haya tuliona, ushahidi uliowasilishwa, huyu mtumishi badala ya kufukuzwa kazi pengine atapewa adhabu yenye unafuu zaidi. Labda atapunguzwa cheo na mshahara au atapunguzwa mshahara. Kwa sababu aina tatu za adhabu: kufukuzwa kazi, kupunguzwa kushushwa cheo na mshahara au kushushwa mshahara. Ndio adhabu kubwa kwa ile makosa matatu.
Naam, twende sasa kwenye mifano. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kulikuwa kuna mchakato wa kuwaondoa watumishi ambao walikuwa wanaonekana kwamba hawana vigezo vya kuwepo katika utumishi wa umma. Mchakato ambao ulifanyika, lakini mchakato ambao pia ulikuwa na hisia na mapokeo mseto, wengine wakidai kwamba wameonewa kuondolewa kazini. Malalamiko haya kama tume mliyapokea na mliyafanyia kazi namna gani?
Malalamiko haya tuliyapokea na yalikuwa mengi sana, zaidi ya 300 nafikiri tumeyapokea na tumeyafanyia kazi. Kimsingi maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waajiri wengi na mamlaka nyingi za nidhamu hawakuzingatia. Kilichoelezwa pale ni kwamba baada ya zoezi la kuwasimamisha mishahara yao, ilitakiwa sasa wachukue hatua za kinidhamu. Hatua zile za kinidhamu wengi hawakuzichukua, na ndio walipelekea tatizo likawa kubwa, na wengi wakakata rufaa, wakalalamika, tume ikapokea na ikaweza kufanyia kazi. Katika kufanyia kazi, tume ilichokifanya ni kuwarudishia tena mamlaka za nidhamu na waajiri ili waende wakazingatie taratibu, sheria, kanuni na taratibu. Kitu ambacho kinaendelea na rufaa nyingi ambazo tulikuwa tumezipokea zinazohusiana na zoezi lile, kwa kweli sasa hivi zimepungua sana, na watumishi wengi sasa, wale ambao kwa kweli waliondolewa kimakosa wamerudishwa, na wale ambao kwa kweli walistahili kuondolewa wameondolewa kwa taratibu ambazo ajira zao zimehitimishwa rasmi. Yeah.
Labda niongeze
Naam, naam. Nataka kuongezea hapa balozi.
tu kidogo kuhusu hilo. Rufaa nyingi tulizozipokea kwa ajili ambazo zinatokana na zoezi lile, nyingi sana zilihusiana na vyeti bandia au vyeti vya kugushi, na kwa makisio tu
Ndio.
karibu 90% tulithibitisha kwamba ni kweli ni za kugushi na kwamba rufaa zote hizo zikatupiliwa mbali. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwamba kuna watumishi wengi ambao waliingia kwenye public service kwa vyeti vya kugushi. Yeah.
Mnathibitisha vipi, balozi?
Naam.
Mnathibitisha vipi, balozi?
Tunathibitisha kwa taarifa ambazo tumeletewa. Kwa mfano vyeti hivyo vyote vilipelekwa kwenye Baraza la Mitihani la Taifa, na Baraza la Mitihani la Taifa likathibitisha kwamba cheti hiki ni feki, ni cha kugushi, na basi ikawa ndio uthibitisho.
Baraza la Mitihani.
Katibu mtendaji mkuu tunaweza ukasema hivyo wa tume ametugusia hapa kamishna kwamba kulikuwa kweli kuna malalamiko na wapo watu ambao kweli ilithibitika kwamba waliondolewa kihalali, lakini wengine kulikuwa kuna shida sehemu. Kwa namna mlivyoshughulikia haya malalamiko, mnadhani wale ambao pengine tunaweza kusema hiyo 10% ambayo ni ya watu ambao waliondolewa bila kuzingatia ule utaratibu, shida ilikuwa wapi hasa?
Kwa mashauri machache ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Kamishna, kuanzia ile Mei 2005 wale watumishi ambao walikuwa wameajiriwa kabla ya aliyetakwa la kuwa na elimu ya kidato cha 4, wako watumishi ambao walichukuliwa hatua kwa kudaiwa kwamba waligushi kuwa na sifa ya kidato cha 4. Sasa wale watumishi wakafukuzwa. Walipofukuzwa wakakata rufaa kwenye tume. Tume inapopitia vielelezo vyake, kwa mfano unasema alidanganya mwajiri kwa kusema na elimu ya kidato cha 4. Tume wanakwenda kwenye vielelezo vilivyowasilishwa, wanamtaka mwajiri alete vielelezo vya kuthibitisha kwamba fulani alijaza taarifa kwamba na elimu ya kidato cha 4. Mwajiri anashindwa kuleta, hakuna fomu ya OPRAS inayoonyesha kwamba huyu mtumishi alijaza elimu ya kidato cha 4. Hakuna nakala ya cheti ambacho kilikutwa kwenye jarada akidai kwamba ana elimu ya kidato cha 4. Hakuna kielelezo chochote kinachothibitishia hii mamlaka ya rufaa kwamba mtumishi huyu ni kweli aligushi kuwa na elimu ya kidato cha 4. Katika hali ya namna hiyo, tume imekuwa ikiamua kwa kumpa tunasema inampa tuzo mtumishi, kwa sababu mtumishi mwajiri ameshindwa kuthibitisha tuhuma dhidi ya mtumishi. Kwa hiyo mtumishi yule anarejeshwa kazini na anapewa stahili zake inavyotakiwa, as long as alikuwa ameajiriwa kabla ile takwa la kuwa na elimu ya kidato cha 4.
Vipi kwa kipindi ambacho sasa alisimamishwa, alikuwa hayupo kazini, stahiki zake zinapatikana vipi?
Alikuwa nje ya kazi.
Ya, kwa watumishi wa aina hiyo ambao walirudishwa na tume, tume ilikuwa inasema wazi kabisa kwamba anarudishwa na anapewa stahili zake zote. Yeah.
Ambazo ni zipi, balozi?
Kwa mfano unaposimamishwa kazi, wakati mwingine mshahara unasimamishwa au unalipwa nusu mshahara, unaona. Kwa hiyo stahili hapo mojawapo ni mshahara ule ambao ulistahili kupata kipindi kile, pamoja na kwamba ulisimamishwa na ukuwa kazini kipindi kile, kwa kweli unastahili kulipwa mshahara wako wote na marupurupu mengine na poshoposho zingine ambazo alistahili. Kwa hiyo wanalipwa.
Katibu, kwa takwimu ambazo labda kwa makadirio labda pengine kwa rufaa ambazo mmeshashughulikia mpaka hivi sasa kwenye hili sakata la kuwasimamisha watumishi waliokuwa na vyeti vya kugushi na vitu kama hivyo, mpaka sasa hivi pengine ni wangapi ambao tayari mmeshaelekeza waweze kurudishwa kazini?
Siwezi kuwa na takwimu kamili, lakini idadi ni ndogo. Kama alivyosema Mheshimiwa Kamishna, in fact is less than 10%.
Ndio.
Ni ndogo, ndogo sana.
Ndio tumethibitisha
Wengi waajiri wanathibitisha kabisa kwamba hawa walidanganya na tume inafanya uamuzi wa kukataa rufaa zile na watumishi kuthibitisha zile adhabu walizopewa za kufukuzwa kazi.
waliforge.
Katika hilo uliloeleza idadi hiyo ndogo, endapo mtu ikatokea hajaridhika na kile ambacho kimeamuliwa na tume, nini ambacho anafanya, Balozi Daniel?
Kwa mujibu wa sheria zilizopo, kama mtu hajaridhika, mwajiriwa hajaridhika na maamuzi ya tume, ana haki ya kukata rufaa kwa Mheshimiwa Rais. Na hata kama mwajiri naye hajaridhika, vivyo hivyo naye ana haki ya kukata rufaa kwa Mheshimiwa Rais.
Kuna yoyote pia ambayo pengine waliofanya hivyo?
Wapo.
Wapo.
Kuna cases ambazo wamefanya hivyo, ambazo sio nyingi sana, lakini zipo.
Naam, tunajua malalamiko ya watumishi wa umma yapo yale ambayo tunayaona katika mtazamo wa mtumishi mmoja mmoja, lakini yapo yale ambayo yanaonekana katika mtazamo wa umma kwamba watumishi walio wengi kuna kitu wanakitaka. Kwa mfano kumekuwepo na swala la ongezeko, nyongeza ya mshahara, annual increment, ambayo kwa muda kwa miaka kadhaa imeonekana kutokuwepo na Rais akaahidi hilo atalifanyia kazi. Lakini kama tume, kuna namna yoyote ambayo jambo hili pengine limefika mezani kwenu?
Ndugu mtangazaji, hili kwa kweli sidhani kama liko kwenye mamlaka yetu, na sisi kama tume tumekuwa tukisubiri maelekezo ya serikali ya. Kwa hiyo hili kwa kweli halijafika kwetu na sidhani kama kuna mtumishi anaweza kulalamika kupitia tume. Ya, wanajua kabisa kwamba anayehusika ni nani katika mfumo wa serikali. Kwa hiyo nafikiri tatizo hili wanalielekeza huko. Ya.
Naam. Katibu, naona kama ulikuwa unataka
Labda niongezee hapo tu kwamba swala la maslahi ni swala la kisera, na masuala yote ya kisera, kama kuna mtumishi au vyama vya wafanyakazi au kundi lingine lote linalalamika kuhusu masuala ya kisera, mamlaka sahihi ya kushughulikia hilo ni Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma kupitia kwa Katibu Mkuu. Na kwa bahati nzuri ofisi ile ina utaratibu wa kuhusisha vyama vya wafanyakazi na kupitia vikao vyao huwa wanajadiliana masuala hayo na baadaye kupelekwa kwenye mamlaka za juu kwa ajili ya kushughulikiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyiwa kazi na utaratibu wake wa kufanyia kazi, lakini sio kupitia tume. Asante.
Asante kwa ufafanuzi katibu. Tuangalie sasa upi wajibu wa mamlaka ya nidhamu kwa Tume ya Utumishi wa Umma.
Samahani.
Ni upi wajibu wa mamlaka ya nidhamu kwa Tume ya Utumishi wa Umma?
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Wajibu wa mamlaka za nidhamu kwa tume, wajibu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba wanasimamia taasisi walizopewa dhamana kuzisimamia kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na si vinginevyo. Katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu, manake watahakikisha kwamba haki za watumishi za kiutumishi zinalindwa na zinatekelezwa, zinatolewa inavyotakiwa, lakini pia watahakikisha kwamba wanasimamia watumishi kutekeleza wajibu wao, kwa maana kufanya kazi kwa tija na ufanisi ili kuwahudumia wananchi na kuendana na matarajio ya serikali kwa wananchi wake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo ya tume yanapotolewa. Yako maelekezo yanayotokana na kaguzi zilizofanyika. Kwa hiyo kama kuna maelekezo yanasema rekebisha maeneo ambayo hayako vizuri, wanapaswa kurekebisha. Lakini kubwa kabisa ni lile la kuhakikisha kwamba wanawasilisha vielelezo vya rufaa wanapokatiwa rufaa na watumishi waliowachukulia hatua. Hili ni takwa la kisheria ambalo wanapaswa kulitekeleza, na bahati nzuri kupitia kanuni ya 61 kanuni ndogo ya kwanza, tume imetoa muda au kanuni imetoa muda wa siku 14 kuwasilisha vielelezo, kwamba toka ulipopokea barua ya tume ya kukutaka kuwasilisha vielelezo ili tume iweze kufanya maamuzi ndani ya siku 90. Kwa sababu nayo tume imepewa muda wa kufanya maamuzi ndani ya siku 90 tangu ilipopokea rufaa ya mtumishi. Sasa ili uweze kufanya uamuzi huu ni lazima uwe mwajiri uwe umewasilisha vielelezo vile vinavyotakiwa. Hilo ni jukumu lingine ambalo waajiri wanatakiwa kulizingatia, na kwa bahati mbaya baadhi ya waajiri wamekuwa hawazingatii. Kwa hiyo labda kupitia hadhara hii naomba tusisitize, na tayari Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametoa wito kwa waajiri, na labda sisi kupitia hadhara hii tusisitize kwamba ni wajibu wa kisheria kwa waajiri kuhakikisha kwamba wanapotakiwa kuwasilisha vielelezo wanaviwasilisha kwa wakati. Ziko hatua zinachukuliwa ikiwemo za kutunga kanuni kupitia kwenye waziri mwenye dhamana ya utumishi, anatunga kanuni kwa ajili ya kuwezesha tume kufanya maamuzi pale ambapo mwajiri hata comply na takwa hili la kuwasilisha vielelezo kwa wakati, kuiwezesha tume kufanya uamuzi kwa upande mmoja. Wanasheria wanasema expert. Yaani kwamba wewe mtumishi uliyeleta vielelezo vyako, Mamlaka ya nidhamu imetakiwa kuleta vielelezo, haikufanya hivyo, basi tume isichelewe kutoa haki. Kwa sababu haki iliyochelewa ni sawa na haki iliyopotea. Kwa hiyo tume itaweza kufanya maamuzi hata kama wewe mwajiri hujawasilisha vielelezo. Kwa hiyo
Labda kwa kuongezea
Naam.
aliyosema katibu, kubwa kabisa kwa mamlaka za nidhamu ni kuzielewa sheria hizi ambazo na kanuni ambazo zinahitajika zipo in place. Bila kuzielewa hizo sheria za utumishi wa umma na kanuni zake, wataboronga. Na tuna cases nyingi sana ambazo zinafika ambavyo mamlaka za nidhamu hazikuzingatia sheria na taratibu. Kwa hiyo inabidi tuamue in favor ya mtumishi au swala lenyewe likarudiwe likaanze upya, ambayo ni gharama kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana mamlaka za nidhamu zikaelewa sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake ili wafuate mtiririko ule wakati wa kushughulikia haki ya mtumishi, na watumishi na wenyewe waelewe hizo taratibu. Yeah.
Naam, nimeona balozi uko na kitu cha kuongezea.
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Tatizo hili la ucheleweshaji wa vielelezo linachangiwa zaidi na utunzaji wa kumbukumbu kwenye mamlaka hizi za nidhamu. Swala la nidhamu linapochukuliwa hatua, unakuta baadhi ya waajiri wanachanganya majalada na hatimaye hakuna mtu rasmi ambaye baadaye anakuja kufuatilia kuziweka zile kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo matokeo yake mtumishi anapokata rufaa, kwanza anatoa nakala kwa mwajiri wake, lakini vile vile anatuletea tume, na sisi tume tunamwandikia mwajiri au mamlaka ya nidhamu ili aweze kutuletea vielelezo. Sasa anapoingia kwenda kutafuta vielelezo, kwa vielelezo ambavyo hakuvitunza vizuri, kwa hiyo anajikuta anakosa, anavikosa vile au anavipata kwa shida sana. Kwa hiyo labda mimi nitoe wito tu kwamba mamlaka za nidhamu wahakikishe kwamba wanajitahidi kutunza kumbukumbu za nyaraka za hatua zote ambazo zinachukuliwa, ili pale mtumishi inapotokea hakuridhika na maamuzi yaliyochukuliwa na mamlaka ya nidhamu na anapokata rufaa, basi iwe rahisi kwa mamlaka ya nidhamu kupata vile vielelezo na kuvituma tume haraka, ili tume ambayo nayo imepewa muda wa kushughulikia hizi rufaa ambao ni muda wa siku 90 iweze kukamilisha na kutoa uamuzi wake ambao unakuwa ni haki ambayo imetoka kwa wakati.
Balozi, umezungumzia muda ambao tume imepewa ikiwa ni siku 90 na kumekuwa na malalamiko kuwa tume inakuwa inachelea kutoa uamuzi huu. Kwa nini hili linatokea
Ndio hilo ambalo nimelisema ndugu mtangazaji, la ucheleweshaji wa vielelezo.
la ucheleweshaji? Kwa hiyo lina uhusiano na hili.
Yes.
Mbali na hapo hakuna sababu nyingine.
Sababu nyingine zitakuwa ni ndogo ndogo tu ambazo sio kwa upande wa tume, ni upande wa either mrufani mwenyewe hakuzingatia baadhi ya vitu, lakini hasa hasa ni mamlaka za nidhamu na waajiri kuchelewesha kuleta vielelezo au wanaleta vielelezo pungufu. Kwa hiyo inatokea mazingira kwamba tume inakuandikia, unaleta pungufu, baadaye unaleta pungufu, baadaye unaleta, kwa hiyo inachukua muda mrefu. Yeah.
Asante sana balozi. Sasa kwa kutengeneza uelewa ule wa pamoja pia hasa kwa wengi, na tuweze kufahamu sasa namna ambavyo mnafanya kazi kuwasaidia wananchi kwa watumishi wa umma, anapaswa kufuata hatua gani ili kuweza kuwasilisha malalamiko yake ama rufaa yake kwa tume?
asante ndugu mtangazaji. Watumishi wa umma wanaolenga kuwasilisha rufaa wanatumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kuleta barua wenyewe na kufika tume, lakini njia ya pili wanaweza kutuma barua kwa njia ya posta. Na kwa sasa hivi tunaangalia namna ambavyo tunaweza kuboresha tukaongeza njia nyingine zaidi, ikiwemo matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili ifike mahali ambapo kama mtumishi yuko Rukwa, yuko Kigoma, Katavi na kwingineko, anaweza kuandaa zile hati zake na kuziwasilisha kwa njia electronic bila kulazimika ama kuja physically au kutuma kwa njia ya posta ambayo haimpi assurance kama vielelezo vyake vimefika.
Na hivyo hivyo hata kwetu sisi tume tunapomwandikia mwajiri tujiongeze, tutoke kwenye kutumia njia za kawaida, tutumie njia ambazo zinatupa assurance. Ukituma kwa njia ya email una uhakika kwamba email imekuwa delivered na unaweza ukaifollow up kwenye last destination ukaona kwamba imepokelewa na inafanyiwa kazi.
Na katibu, sasa ni lini sasa hilo litaanza kufanya kazi ili basi mtumishi ambaye yuko kijijini huko mbali aweze kupata nafasi ya kuwasilisha rufaa yake kwa tume?
Tunajitahidi, nadhani kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu, kabla ya Juni 30 tutakuwa tumefanya hivyo. Tayari tuna juhudi zinaendelea kuengage maafisa wa TEHAMA kuona namna tunavyoweza kudevelop mifumo hiyo ili tuwawezeshe wateja wetu, watumishi lakini pia waajiri. Tuwafikie kwa urahisi, kwa uhakika, lakini nao watufikie kwa urahisi, kwa uhakika.
Na kwa sasa mnatumia njia hiyo ya posta na mtu kufika.
Tunatumia njia ya posta au mtumishi kuleta barua yeye mwenyewe. Kwa sababu ile ni muhimu sana mtumishi ahakikishe kwamba barua yake imefika. Maana toka inapopokelewa zinaanza kuhesabiwa zile siku. Lazima yule anayepokea ajiridhishe kwamba toka ilivyopokelewa iko ndani ya siku 45 za kikanuni.
Ndio.
Kwa sababu mtumishi anatakiwa toka alipopewa barua ya uamuzi wa kuchukua hatua za kinidhamu awasilishe rufaa yake ndani ya siku 45.
Balozi Dan, naam.
Labda niseme tu kwamba watu wanaposema nani zao zimechelewa, anajitizama yeye mwenyewe, lakini ujue kwamba tume inapokea kesi nyingi sana za kesi kama hizo nyingi sana, kwa sababu unazungumzia juu ya taasisi, maana tunashughulikia serikali kuu, serikali za mitaa zote, tunashughulikia
Za rufaa.
Taasisi za umma.
taasisi za umma zote na kadhalika. Kwa hiyo you are talking of kitu kama 510 taasisi za serikali. Kwa hiyo flow ni kubwa sana, na kuchakata zile zinazoingia ni kazi kubwa sana. Secretariat ya tume inafanya kazi usiku na mchana kuzichakata na kuziwasilisha ili zibeat deadline. Kila timeline ni very very important kwa zote. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana inayoendelea behind the scene ya kuzichakata na kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo alikuwa anaelezea katibu hapa zote zimepatikana ili kuweza kutenda haki mpaka hatimaye chakula kiwekwe mezani mbele ya tume kwamba hiki sasa mfanye maamuzi. Kwa hiyo watu wanaposema zinachelewa wajue kwamba ni mzigo mkubwa sana. There is a lot of load ambayo inaingia kwenye tume kila siku. Yeah.
Naam, ujio wenu umekuwa ni wa matunda makubwa hasa kwa watumishi wa umma nchini kuweza kujua taratibu ambazo mnazitumia kuweza kupokea na kufanyia kazi malalamiko yao. Na kabla tujamaliza pia nafasi kwa Balozi Kamishna John Haule kuweza kusisitiza, lakini bila shaka pia tumepata ufafanuzi wa mambo mengi ambayo tumeweza kuyagusia, lakini pengine kama kuna jambo ambalo tumelisahau, karibu uweze kulisisitiza.
Ya, labda kitu cha kusisitiza kwa upande wangu mimi ninafikiri nisisitize kwa upande wa waajiri na watumishi pia na mamlaka zile za nidhamu kwamba kuna haja ya kujenga utumishi ambao kwa kweli utumishi uliotukuka, utumishi ambao una deliver kwa maana ya unaleta matokeo yale ambayo wanatarajiwa na wananchi na serikali kwa ujumla. Kwa hivyo kunapotokea tatizo la kutoelewana ndani ya taasisi, mtumishi mmoja amekosa, amefanya nini, basi mamlaka zichukue hatua, lakini kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Na wakati huo huo mtumishi ajue kwamba ana haki yake ya kujieleza ambayo anatakiwa apatiwe, ya kutoa vielelezo, ya kutumia watu wengine wa kumsaidia katika kukamilisha au katika kuweka kuthibitisha kwamba tuhuma anazotuhumiwa si sahihi. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachowaambia wote ni kujaribu kujifunza sheria za utumishi wa umma, kanuni na taratibu, ili waweze kuzizingatia wakati wote wanapofanya kazi zao. Na hiyo itatuletea matunda mazuri ambayo Watanzania wote tunatarajia.
Asante sana Balozi Haule. Tusikie kwako Balozi Daniel pia kabla ya kwenda kwa katibu.
Asante sana. Mimi ni moja tu ambalo nilitaka kusisitiza ambalo linajitokeza tokeza tunaposhughulikia matatizo kama haya. Ni vyema watumishi waelewe na hata waajiri waelewe kwamba kuna sheria mbili. Kuna sheria ya utumishi wa umma na kuna utaratibu wa CMA. Sasa taasisi za umma zinatumia sheria ya utumishi wa umma, private sector wanatumia upande huu wa CMA. Sasa mara nyingine watumishi wa umma wanakwenda CMA alafu wanachelewa, by the time wanakuja huku unakuta kwamba walishakuwa time barred. Kwa hiyo ni vyema kutofautisha kabisa kwamba kuna utaratibu wa CMA kwa private sector na kuna utaratibu wa public service kwa watu ambao wameajiriwa katika utumishi wa umma.
Karibu katibu.
Asante watangazaji. Mimi wito wangu hasa ningependa kusisitiza kwenye maeneo ya upande wa waajiri. Jambo la kwanza, wajitahidi kutoa elimu kwa watumishi. Tumesema tume itaelimisha, lakini jukumu hili hasa kimsingi ni la waajiri. Wawaelimishe watumishi wao ili kufahamu haki na wajibu wao. Kama watatoa elimu ya kutosha, watumishi wakajua wajibu wao ni nini, haki zao ni nini, tunaamini matukio mengi ya uchukuaji wa hatua yatapungua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mamlaka za nidhamu zijiridhishe na kabla ya kuchukua hatua kwamba zinao ushahidi wa kutosha wa kuwafungulia mashtaka watumishi, kwa sababu zoezi au mchakato wa uchukuaji wa hatua za kinidhamu ni gharama, ni gharama kwa serikali, inachukua muda, inaleta usumbufu, lakini pia inahusu maisha ya watumishi, watumishi ambao ni rasilimali muhimu tunawahitaji. Kwa hiyo waajiri wajiridhishe na kwa namna yote ile wasichukue hatua kwa kuwaonea au kuwakomoa watumishi, kwa sababu hilo sio lengo la serikali. Jambo la tatu, pale wanapohitajika kuleta vielelezo watoe ushirikiano inavyotakiwa ili tume iweze kutekeleza wajibu wake. Kwa upande wa watumishi, la kwanza, watumishi wa umma wanapaswa kufahamu kwamba Tume ya Utumishi wa Umma ndio mamlaka yao ya rufaa. Kifungu cha 32A kimesisitiza cha sheria, ni kifungu kipya kwenye sheria ya utumishi wa umma sura 298 kimesisitiza kwamba watumishi wote wa umma wakiwemo wale wa operational services, mamlaka yao ya rufaa ni Tume ya Utumishi wa Umma. Hawatakiwi kukata rufaa sehemu nyingine yoyote kwa kutumia sheria za kazi au sheria nyinginezo kabla ya kumaliza au kutumia nafuu zilizopo ndani ya sheria ya utumishi wa umma, ambapo ni kuanzia Tume ya Utumishi wa Umma na kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo, kama mtu hajaridhika, mamlaka ya juu kabisa ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hilo pia walizingatia ili wasianze kutangatanga sehemu tofauti na kupoteza muda. By the time wanakuja, kile alichokisema Mheshimiwa Kamishna Njoolay, wanakuwa wamepoteza muda, wako nje ya zile siku 45. Na la mwisho, wajielimishe kuhusu sheria, kanuni na taratibu, ili wanapokata rufaa wajielekeze vizuri, watumie nguvu nyingi kujitetea dhidi ya mashtaka waliopewa badala ya kutumia nguvu nyingi kwenye kuzungumzia swala za kuhusu taratibu. Kwa sababu taratibu wakati mwingine hata kama zimekosewa, ziko taratibu zikikosewa haziwezi kumtoa kwenye makosa kama makosa yalithibitika kutendeka. Kwa hiyo wasome vizuri, kama hawakuweza kufanya hivyo waombe ushauri wa kisheria kabla ya kukata rufaa au hata wakati ule wanapokwenda kwenye mashauri ya kinidhamu.
Asante sana katibu, na kushukuru pia Balozi Daniel, na kushukuru pia Balozi John. Tunawashukuru kwa kuungana nasi na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, ni katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma Mathew Modest Kirama ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa. Pamoja naye pia tulikuwa na Balozi Daniel Ole Njoolay ambaye ni kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma, pamoja na Balozi John Haule ambaye naye ni kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma, tukizungumzia Tume ya Utumishi wa Umma pamoja pia na jukumu la kushughulikia rufaa na malalamiko ya watumishi wa umma. Niko na Goodluck, mimi ni Hilda. Tunahitimisha hivi hoja, lakini tutaendelea nawe baada ya mapumziko mafupi.